Asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama Ukumbi na masuala ambayo tunazungumzia ni mzigo wa mishahara kwa wafanyikazi, iwe ni wafanyikazi wa umma au wafanyikazi walioko katika sekta ya kibinafsi. Serikali imetoa mapendekezo ya kuongeza ushuru katika sekta fulani fulani, ikiwa ni pamoja na kuwakata makato ya asilimia 35 wale wenye kupokea mshahara wa 500,000 na zaidi, yani shilingi 500,000 na zaidi. Takuja kuzungumzia hilo, lakini kwa sasa tusikize wananchi wa Samburu wanasemaje kuhusiana na mapendekezo ya serikali.
Na mchana mwema, Nimrod Taabu, tunakujia moja kwa moja toka gatuzi la Samburu mjini Maralal, ambapo tumekita kambi kusemezana na wakazi wa gatuzi hili kutupia jicho ama kuzamia mdahalo mzima wa mapendekezo ya kuongezwa kwa ushuru na matozo mengine katika mishahara ya wafanyikazi wa serikali na wafanyikazi wa kibinafsi. Ikifahamika kwamba katika mapendekezo hayo serikali imependekeza kuongeza ama kumtoza Mkenya ama mfanyikazi yote katika bima ya afya kwa asilimia 2.7, fedha za hazina ya uzeeni kwa asilimia 6 na matozo ya kulipia nyumba ama hazina ya nyumba ikiwa asilimia 3. Ni matozo ambayo yanapaswa kutozwa wafanyikazi wa serikali na wa kibinafsi katika mishahara yao, yani mishahara yao kukatwa kila mwezi. Tunasema na wakazi hapa. Mwanzo utajitambulisha, umepokeaje haya mapendekezo ya serikali ya kuongeza ushuru?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Ibrahim. Ushuru iko juu zaidi, na hii ushuru inastua sana kwa sababu mwanzo kwanza ushuru ya ujenzi ya nyumba. Hiyo ushuru ya ujenzi ya nyumba, tuseme kwa mfano Ruto atakuwa miaka 10 na hiyo ujenzi ya nyumba wanasema miaka 15. Sasa ni uhakika gani tuko naye Ruto akitoka hizo hazina ya nyumba bado itakuwa hapo? Mimi siamini, manake najua kila kiongozi akiingia anaingia na mambo yake. Kwa hivyo hii mambo ya nyumba afadhali ikae. Sisi tushajenga manyumba zetu, ile shida tuko naye tukae naye. Mambo ya kutengenezea ushuru hiyo tunaona serikali ya Kenya Kwanza kama haitafaulu kwa sababu ya ushuru. Tafadhali waangalie mambo ya ushuru. Tunaanza ukiangalia kutoka mtoto azaliwe aende primary, secondary, university, mpaka apate kazi, yote ni ushuru.
Basi kwa majina naitwa Pastor John Mbae wa Christ Answer hapa kaunti ya Samburu. Kwa upande yangu mimi naonelea kwamba mambo ya kutoza ushuru wafanyikazi haifai kabisa. Mambo ya ujenzi ya manyumba ninaona ya kwamba wasitozwe ushuru yoyote, kwa sababu hao wenyewe wanaweza kujipanga. Serikali isipange mtu, wacha mtu mwenyewe ajipange. Tuangalie kwa njia zingine. Yule mfanyikazi ambaye anajifanyia kazi mwenyewe kama mwanabiashara au yule mwingine ameajiriwa bila serikali, huwa anajijengea nyumba na anajipanga. Kwa hivyo sisi kama wananchi mara mingi hutegemea wale wafanyikazi waje kwa maduka yetu wanunue chakula, waende bali ingine wanunue nguo na vitu vingine. Basi hizi pesa zikiendelea ukatwa, kuendelea ukatwa, hawa wafanyikazi pesa zao zitakuwa kidogo, na ile pesa itatoka kwao ikuja kwa mwananchi itakuwa kidogo sana. Kwa hiyo ninaweza kusema ya kwamba wasitozwe ushuru ya kujenga manyumba, wacha hao wenyewe wajipange vile wengine wanajipanga.
Mambo ya kutoza watu ushuru, hiyo ushuru imepita kiwango, kwa sababu hiyo ni ushuru kubwa sana, ni kama watu kulazimishwa, kwa sababu unapoangalia hakuna mtu analazimishiwa kufanya jambo kama hilo. Hiyo ni kama kupewa pesa kwa njia nyingine na kunyang'anywa, kwa sababu ya kwamba kila mtu anajijengea nyumba na kila mtu anafanya mambo kwa hiari yake. Tunapotuangalia mambo ya NSSF, kuna hiyo asilimia ambayo ni kubwa sana, haistahili kabisa.
Naam, asante sana Nimrod Taabu. Ndizo kauli za wakazi katika gatuzi hili wakiibua na kuchangia katika swala zima la kudadavua mapendekezo ya serikali kuongeza ushuru, hasa ikiwalenga ama ushuru huu ukiwalenga wafanyikazi wa umma na wafanyikazi wa kibinafsi. Na ifahamike katika siku za awali tumeweza kumsikia Rais William Ruto mwenyewe akiweza kushinikiza kauli hii ama mawimbi haya kwamba endapo kwamba Wakenya wanaweza kukumbatia mpango mzima wa kulipa ushuru kikamilifu, itaiwezesha serikali kuweza kufadhili miradi yake pasi kukopa madeni kutoka mataifa ya ughaibuni ama mataifa ya kigeni. Basi Nimrod Taabu, niruhusu nitie kikomo na kuregesha shukani kwako studioni.
Kufuatia pendekezo la serikali kuongeza hazina ya bima ya ushuru wa nyumba, nimeweza kutana na baadhi ya wananchi katika mji huu wa Narok na haya ndiyo maoni yao.
Wanaposema watakata asilimia 3 ya mshahara wa mfanyikazi ili waweze kuwajengea manyumba, Sisi tunajua wafanyakazi wamechukua mikopo kutoka mashirika mbalimbali na hiyo mikopo bado wanalipia. Kwa hivyo kuongezewa ada nyingine tunakataa kabisa kabisa. Na kama bunge itasukumia huu mswada na upite, tutaupinga kwa hali na mali. Vile vile tutaweza kuitisha mgomo ya wafanyikazi wote. Sasa hatuzungumzii mambo ya walimu, tunasema ni mfanyikazi wowote aliyo katika payroll ya serikali.
Hiyo my friend, hiyo haiwezekani. Sasa hiyo pesa itakatwa mpaka lini? Yeah, itakatwa mpaka lini? Na wewe hii manyumba sasa hii watu wanakaa kwa nyumba zao. Haja gani serikali ijenge manyumba? Sasa hii shule ni bei kali, chakula ndio hiyo hakuna. Corona ndio ilimaliza watu.
Tungeonelea serikali aende polepole kwa hii maneno.
Unamaanisha nini ukisema polepole?
Okay, ni mzuri lakini kwa sasa uchumi ni mbaya. Ile pesa tunapata saa hii ni kidogo. Kuna hii shida ya unga iko juu kidogo. Wacha watu wache kwa sasa. Uchumi ikiinuka basi bila shaka waanze kutengeneza, hiyo ni mzuri.
Ama ile kitu kidogo utapata usave kwa bank ndio unapata unakatwa. Sasa uhalifu itaenda juu juu vijana sasa hawana kazi.
Na mwananchi wa kawaida atakuwa amefinywa sana. Hii bottom up imekuwa ya kwamba sasa mwananchi ameangalishwa chini, kwa sababu wakiendelea kuongeza hizo tax itakuwa mwananchi amewekwa chini, amelazimishwa kumalizwa na Kenya yote itakuwa imeangamia. Tunataka bottom up, watu wa pikipiki, watu wa mama mboga, tunataka wainuliwe juu. Sasa umemaliza hao kabisa.
Ni kama kuporwa mfuko yetu, hatuna chakula, hatuna nini. Na sasa sijui kitabu ilikuwa ya maendeleo, ilikuwa sijui hiyo kitabu ilikuwa ya maendeleo, sijui ilipotelea wapi basi, kwa maana walitupia wapi. Kwa hivyo tunalalamika tukiwa pande hii ya Narok, sasa tunalalamika sana.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni. Bado ni Kelly na wageni wangu Bwana Odhiambo Ramogi, Bwana Eric Oluoch, Bwana Cyprian Ombati na vile vile Bwana Ernest Muriu. Kabla tuzungumze zaidi, naona ni wape ucheshi kidogo wageni wangu, maanake kuna mtunzi mmoja wa shairi hapa amelitumia kwa lugha ya Kimombo. Naona nisome hivyo hivyo Kimombo, maanake ndio nafikiri inatokea vizuri. Anasema, tax his land, tax his wage, tax his bed in which he lays, tax his cow, tax his goat, tax his ties, tax his shirts. Alafu mwisho anasema tax his chew, tax his smoke, tax his car, tax his grass, tax his food, tax his drink, tax him if he tries to think. Tax his sodas, tax his beers. If he cries, tax his tears.
Tax him some more.
Hata machozi yake pia. Anasema ati tax him until he's good and sore. Yani inauma sana. Tax his coffin, tax his grave. Mwisho pale kwenye ile tomb ile kwenye cross uandike taxes drove him to his doom. Ndio masuala mazito haya ya kulipa ushuru. Lakini kwa wengi ambao pengine wanatazama, kwa wengi ambao wamesikiza semi za viongozi katika taifa hili, nafikiri zaidi ni vigumu na uchungu ni kwamba masuala haya yanatokea wakati ambapo si muda mrefu ahadi zilikuwa chungu nzima za kuimarisha uchumi, za kumwangalia mtu wa chini kuweza kuimarika. Sasa hivi wanalenga hata kumtoza ushuru zaidi pengine mtu wa mapato ya kadri, mapato ya katikati kwa mfano, asilimia 35 si kidogo, kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 35. Zungumzia tofauti hiyo hasa kwa wale ambao kwa sasa hivi wanapokea mshahara wa shilingi 500,000 kuendelea juu, na itamaanisha nini katika mshahara wao na hata katika matumizi yao ya maisha yao, inapunguza nini ama inaongeza nini?
So kama mtu anapata say mshahara ya 1 million, so 5% extra tax of that 1 million, so unatoa 50,000 extra inaenda hivyo as part of additional taxes, so itaendelea hivyo.
Inakwenda moja kwa moja. No.
So me, my expectation was first wange widen the tax brackets, so ikuwe 24,000, because the 25% inaanzia 100,000, So between 100,000 na 500,000 wataxiwa 25%. My expectation wange increase that so that
Ifike kiwango kama gani?
at least tax bracket if inaweza increase 24,000, 24,000, 24,000. Alafu hii ya juu kabisa ikiwa ata increase, waweke probably 50 million per year. So una talk about a salary of above 4 million, 5 million shillings a month. So that hiyo ni mtu wa high income.
Lakini pengine David ndiye atakwambia ni wachache sana wanaopokea mshahara kama huo. Kwa hivyo ushuru wao hata ukikusanya utakuwa pengine hata si tone katika bahari.
Yes, so sitone. 500,000 pia on the other hand is a bit on the lower side. Yes, they need to look at how to increase that amount. Yes, to a more reasonable place.
Eric, umezungumzia, asante Ernest. Eric, umezungumzia sekta ama sehemu ambazo serikali haijazingatia zaidi katika kukusanya ushuru. Ni sekta kama gani na ni njia gani waweze kutumia kuboresha uwezo wao kukusanya ushuru?
Okay, ukiangalia for example kitu serikali ileta juzi yenye mtu akitengeneza invoice directly inaenda kwa KRA, I think hiyo ilianza kuimprove the tax base. Now just kuongea about, before I jump back onto that, kuongea about the new taxes yenye at 500K you pay 35%. My thoughts are very simple. Widen the number of people that pay tax? Because it's the same person that you are taxing who you are taxing again. So how will you get yourself to tax, let's say, dereva wa matatu? At what point will you collect tax from them? There's a whole system of businesses, pahali kama River Road ama Kirinyaga Road. How does KRA get there?
Wanaouza mitumba.
Na wanauza mitumba, unajua, there are a lot of things. And then anza kuangalia the new way of doing things and industry. Ndio, najua serikali imeleta 15% tax on digital assets and digital sales, but a lot of people wanauza bidhaa zao using Twitter, Facebook, Instagram, unajua. So we've got a whole economy that nobody is really looking at. We've got a whole economy that nobody is looking at. And ndio kwa sababu nasemanga, ukiangalia kwa uzuri, the reality is hii debt tuko nayo, ka our country ingekuwa badly off, we would have not survived. So there's a whole nother economy that is not being looked at. And hiyo ina require foot soldiers, guys who go out there and check. Unfortunately, hiyo haifanyiki.
Naam.
Yeah.
Naam. Bwana Ramogi, unahisi kwamba serikali ya Kenya iliahidi vitu vingi ambavyo haiwezi kutimiza katika kampeni zake? Maana hivi sasa tunazungumzia asilimia nafikiri kubwa mno ya nyongeza ya bei ya mafuta, ikiwa itakuwa hivyo katika mwezi wa Julai, nafikiri shilingi 12 kwa makadirio ama makisio ya mswada huu ambao utakuwa umewasilishwa bungeni wa mwaka wa kifedha wa mwaka 2023. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha fedha, na athari zake moja kwa moja zitakuwa ni zipi ikiwa itafanyika hivyo?
Athari zake kwanza, of course, hiyo itahakikisha kwamba inflation imepanda. Namaanisha kwamba wewe na mimi tukienda dukani, bei ya bidhaa ambayo saa hii ndio tunaona ya kwamba iko chini, hakika itapanda. Maanake shilingi 12 ukiongeza kwa mafuta, alafu mwingine naye aongeze ongeze, unakuta ya kwamba mwishowe ita contribute to inflation pakubwa. Na haitakuwa hiyo asilimia kidogo ambayo wanafikiria ambayo ni 8%, pengine inaweza enda zaidi. Pili, itahakikisha kwamba tumeanza kuangalia mbinu zingine za either kuadulterate ile mafuta tunayotumia nchini. Tumejaribu kutia bidii kuhakikisha kwamba mafuta ndio inakuwa accessible na mtu yoyote, na ile kuweka impurities haiko sana, lakini ukiongeza bei ya mafuta ambapo sasa Hawezi kuifikia, unaanza kuona chembe chembe za impurities zimeanza kuingia kwa mafuta. Upande ule mwingine kuna magendo, watu wengine wanaanza kutumia mbinu zingine kuhakikisha kwamba wamepata mafuta ya chini. Watu wanaenda kutumia mafuta ya nchi jirani, au unaingiza mafuta kupitia Tanzania alafu yako, vitu kama hivyo vinaanza kufanyika kwa sababu ushuru umeongezeka kwa mafuta. Lakini nataka kurudia kwa, kama utaniruhusu nirudie kwa swala la hiyo tax ya 35%. Unajua amesema kwamba kama unapata shilingi milioni 1 wanaongeza 5%. Actually it's 2% kwa sababu ni 33%. Sasa wanaongeza 2% inakuwa 35%. Na katika hii 35% kile kinafanyika ni kwamba 0 to I think around 20 hakuna tax.
Hakuna ushuru
Hakuna ushuru ambayo inakatwa. Pesa yako hiyo milioni 1 kuanzia sasa ile mpaka 1,000 shilling, 100,000 unakatwa tax ya 10%. 100,000 to 288 unakatwa 25%. 288 to 500,000 unakatwa 33%. Alafu sasa baada ya hapo ndo unakatwa 35%. Kwa hivyo unakuta kwamba si the whole 1 million inakatwa 35%. Ni hizo sehemu sehemu. Na lakini ngoja niseme kitu ndugu. Kuna kitu tunaita progressive tax regime. Kwamba kama uko na uwezo mkubwa, beba mzigo mkubwa. Manake angalau uko na ule uwezo. Kwa sababu unakuta ya kwamba tunasema ya kwamba Kenyatta National Hospital kwa mfano haistahili kuambia mtu yoyote ya kwamba usije. They are not supposed to turn away any client. Mtu akija pale wewe mhudumie, alafu na ile pesa ya kumhudumia lazima itoke kwa mwananchi. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba kuna kitu inaitwa progressive tax, na hii inamaanisha kwamba kama uko na wanao earn zaidi ya shilingi 100,000, ndugu yangu, ni watu 80,000 hii nchi peke yao. Hata hawezi kwenda mgomo, manake sasa ni wakubwa wakubwa karibu wote. Sasa wakienda mgomo waanze tunaanza kucheka kwa sababu ni gavana, ni senator, ndo wanaweza kwenda mgomo. Kwa hivyo kama wako na uwezo mkubwa na walipe. Mwisho katika
Nakubaliana nawe hapo, lakini pengine niongeze hili kwamba katika wale wale ambao wako katika sehemu hiyo iliyotajwa kwamba wanapokea mshahara mkubwa, utakuta wengine wao wao wanafanya kazi na serikali, wao wao wanakimbilia nafasi ya kutolipa ushuru kwa wakati fulani, wakati ambapo fedha hizo zinatakikana. Na wengine pia wameondolewa lawama na serikali kwamba hata kama hawakulipa ushuru miaka ya nyuma, miaka fulani, wanadaiwa deni fulani, inakuwa ni maagano tofauti na serikali. Sio pia inaturudisha nyuma,
inaturudisha nyuma. Na pengine niongeze kwamba si hata kodi peke yake, kuna wale ambao tunajua kabisa wameiba pesa za serikali. Tafadhali, kama wakati huu ambapo tuko na taabu nyingi, waangaliwe vizuri, tupate hiyo pesa irudi, itasaidia mwananchi. Lakini ninachojua ni kwamba mara nyingi biashara zao ndio wanafanya tax exemption, lakini Public Service Commission iko na mandate ya kuhakikisha kwamba kabla ulipwe ile pesa imekatwa. Ikiwa utapata pesa ambayo haijakatwa, sasa hapo inamaanisha kwamba makosa hata si yako, makosa ni ya PSC, na PSC lazima waangazie ni jinsi gani watapata ile pesa ije na itusaidie mahali.
Kama wanaweza kuniruhusu Nimrod kidogo kwa mambo na bei ya mafuta. Watu wengi hawajui ya kuwa being that sisi ni an oil driven economy, wakati umeongeza mafuta, bei ya mafuta, stima itapanda.
inapanda.
Stima ikipanda, ina maana ya kuwa kuna vitu mingi sana zenye zitapanda bei. So watu waonangi hiyo the correlation.
Kwa hivyo huoni bei ya unga ikishuka
Because remember, electricity ni part of the input cost ya kusiaga unga. So
Hata nauli naona ikipanda, manake zile buses, ile ushuru imeongezwa. Kwa hivyo nauli yako inaenda kupanda.
itabadilika hivi punde.
fuel levy ikienda juu, all of us are in problems.
Naam.
Yeah.
Nimeuliza swali ambalo nafikiri pengine Bwana Ramogi umesahau kulijibu, lakini kwa nyie wote pengine swali rahisi. Je, unahisi kwamba serikali ya Kenya Kwanza Ilitoa ahadi chungu nzima ambazo
Nilikuwa naenda hapo ukanikata ndugu.
pole, basi endelea, kwamba ilitoa ahadi ambazo nyingi ni vigumu kuzitimiza ama kuzitekeleza.
Vitu viwili. Kwanza ni kwamba wanasiasa kawaida bwana wanatoa ahadi mingi na zingine zinakuwa, manake hata ile Jubilee administration ilituahidi kwamba watoto watapata laptop, mpaka saa hii hatujaziona. Wakatuahidi stadium, mpaka saa hii hatujaziona. Wale wale wengine wangwana wengine ndo wameingia kwa serikali na imekuwa hivyo. Kwa hivyo imekuwa ni tatizo politicians wote. Lakini upande huu mwingine pia tuseme kwamba manifesto waliokuwa nayo ilikuwa njema zaidi, na kama wanaweza kuimplement itatusaidia. Kuna sehemu ambapo kwa mfano mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanapigania bandari la Mombasa, kwamba ile take or pay ilikuwa inaumiza kaunti ya Mombasa na kaunti za Pwani. Na Mheshimiwa Rais alipoingia ikawa ndio kitu ya kwanza kufanya. Nikamwangalia vizuri, nikaelewa kwamba kunazo sehemu ambazo atakuwa wa msaada kwa taifa hili. Lakini pia kuna sehemu ambazo zinahitaji ukakamavu, sehemu ambazo zinahitaji technical know-how. Kwa mfano mimi kama mwanauchumi ningeambia Njuguna tuingie kitu inaitwa monetary easing. Bite the bullet and give us monetary easing. Kwamba upunguze hizo interest rates zifike chini. Inflation itakuwa ndio maybe itafika 10%, lakini temporarily. In the long run you will enhance kitu tunaita mazalishi ama production. Na hiyo itasaidia taifa sasa baada ya hapo sasa hata ukipunguza umekuwa umetusaidia. Lakini sasa hizi promises kuna zingine ambazo zinakuwa fulfilled, kuna zingine ambazo zimeleta tata kwa sababu wale ambao wana jukumu ya kuimplement hawajafanya kazi kabambe.
In terms of taxes, ndio wame increase some, propose to increase some taxes, lakini pia kuna reductions. No. Airtime one itaenda, airtime na data. Excise duty has moved from 20 to 15%. That will have a significant impact in terms of cost because airtime itaenda chini, because even the knock-on effect in terms of VAT, so I expect airtime costs will come down. Money transfer services, pia especially the bank, hizo zimeenda down from 20% to 15%. So that one of course will reduce cost of business in terms of businessmen. Money transfer ya M-Pesa, lakini on the other hand imeenda juu from 12 to 15%. So that one may to some extent offset the benefit ya airtime kwenda chini.
Hapo sawa, hapo sawa, umezungumzia vitu vizuri, lakini sasa utakuta kwamba vitu ambavyo umegusia ni vitu ambavyo mtu anatumia kwa hiari. Kwa mfano jinsi unavyopiga simu, nitaamua nikupigie ama nitume ujumbe mfupi. Nitaamua niwasiliane nawe pengine Jumatatu, sitawasiliana nawe tena katikati ya wiki mpaka Ijumaa, kwa sababu ninaweka kitu inaitwa discipline, sitaki kutumia fedha nyingi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba serikali ina mazoea ya kusema kwamba vingine ni vya lazima. Upende upende, kama utaitumia kama hutaitumia siku za usoni. Kwa mfano haya makato ambayo tunasema ni ya nyumba, kama utaitumia ama hutaitumia siku nyingine itakayokufaa, itakuwa ni bugdha ama udhia kwako wewe, kwa sababu unaposema kuna vingine ambavyo vimepunguzwa, utakuta ni vile ambavyo mtu mwenyewe aweza akasema kwamba hata sivihitaji kwa mara ya kwanza, sivyo?
Kweli.
No.
Yes, ni kweli kabisa. Yes, kuna optional spend, eh? Lakini data pia iko part of those that are not quite optional spend. It's a very important thing. Mtu lazima spend on data. Yes, it's become very important in
Jamaa wa Nairobi huyo. Hata hawezi survive bila bundle.
Mimi ninaufahamu kwamba wakati tulipokuwa na tandavu ya corona, kuna mambo mengi ambayo wananchi waliweza kujinyima, na mpaka sasa hivi wameweza kujinyima kwa sababu ya kuwa nilikuwa naona ni lazima nifanye hivi, lakini sasa sioni haja yake, sioni umuhimu wake. Na nafikiri kama serikali ingetumia mwelekeo huo wa kusema kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kutoza ama kuchukua kutoka kwa mwananchi, lakini iwe ni kwa hiari, naona kwamba vingine vingempendeza mwananchi zaidi. Lakini kwa bahati mbaya utakuta kwamba kama anavyosema Cyprian ni kwamba unapogusa mshahara wa mtu na tayari Alivyo nao hatoshelezeki na jinsi ulivyo na hapati nyongeza kama ilivyokuwa katika, utakuta kampuni za kibinafsi nyingi miaka ya nyuma, nafikiri miaka 10 iliyopita, 6, 7 kuelekea, utakuta kila mwaka ama baada ya miaka miwili kulikuwa na nyongeza ya mshahara. Sasa hivi sijui kama kuna kampuni hata moja inatoa nyongeza ya mshahara, na ili hali makato yanaendelea kutolewa, ama sivyo Bwana Cyprian?
Ni ukweli, ni ukweli.
Naam.
Yes, especially hii kitu ya employer contribution.
Naam.
Yes, tulikuwa na employer contribution ya NSSF. Kutakuwa na employer contribution ya housing levy. Of course, hiyo pesa inatokanga from your salary increase. So if I had planned to increase your salary by 10%, of course I'll mark it down to accommodate that.
Kwa sababu serikali imesema nipeane pesa kwa niaba ya
Yes, because I still need to stick to my budget. Kama budget ilikuwa X amount of money, stand out of that budget. I'll just reallocate it. Niseme hii portion ya NSSF, hii portion itakuwa ya housing benefit and any other tax that may be imposed. No. So of course it impact my willingness to increase your salary to cater for rising cost of living.
Naam.
Yes.
Bwana Eric, sijui kama kuna lipi lingine linaweza kufanywa na serikali mbali na kuongeza ushuru mara kwa mara ili iweze kuwa na mapato zaidi. Kuna njia nyingine yoyote ama njia tu ni moja na ni moja tu kupitia ushuru?
Chukua for example the irrigation project yenye ilikuwa inafaa ifanyike ya 1 million acres.
Galana Kulalu.
Galana. Just imagine ka ingefanyika. Take the other example ya oil ya Turkana. Imagine if we start selling. Angalia aquifer yenye niliongea about Turkana. Imagine if we started using it. Chukua bahari yenye tunayo, desalinating the water and making it usable. Imagine if the government was doing that. So,
Hata uzalishaji umeme kupitia kawi ya jua kwa
yeah. So kuna vitu mingi yenye serikali inaweza fanya. Ni vile one of the biggest problems tuko nayo kwa budget yetu is recurrent expenditure. So pia government, I think Ernest ndiye alisema wanafaa waangalie pali wakate mafuta. Okay? And then wakishakata hii mafuta, development expenditure ikiongezeka, and they look at vitu zile ni za maana kwa Kenyans, food security.
Unasema wakate mafuta ama wakate ushuru?
Yani wakati, not ushuru, fats.
Fat.
Unajua serikali budget yao the biggest spend inakwanga recurrent.
recurrent.
Okay? So wakati hiyo mafuta wapeleka development expenditure juu, you'll get water from Mombasa without shida. Utamaliza project ya aquifer, utakuwa na oil yako. If we get oil from Turkana and we are bringing it to Nairobi, for heaven's sake, kwa nini tulipe over 100 shillings a liter? So ukiniuliza, kuna vitu mingi serikali inaweza fanya, but first things first ni hii bloat mko nayo, creating so many positions, sijui CAS, PS, three people doing one thing. Deal with that first. Lete hiyo pesa, anza kufanya these other projects, because no country on earth ishawai develop on taxation. None.
Na huo ni ushahidi ambao uko nao.
None. Kabisa?
Naam.
Yeah.
Cyprian, matakwa yenu haswa ni yapi kuweza kuhakikisha kwamba hamfinyiki zaidi? Maanake mmeagiza kwamba ikiwa tofauti na jinsi mnavyotaka nyinyi, mtahakikisha kwamba mnakwenda mgomo. Je, kuna uwezekano wa hilo kufanyika?
Yes, ukiangalia matakwa yetu ni kusema ya kwamba hii finance bill ambayo inaenda kwa parliament to the National Assembly, sisi tunataka kuomba wabunge wetu waweze kuangalia hiyo bill kwa sababu wako na uwezo wakitaka ya kukataa mapendekezo ambayo yako humo, kama hiyo ya kuongeza housing levy na zingine, na nimeelezea vizuri ya kwamba sisi hatuoni kama hiyo nyumba tutaipata, nambari moja. Nambari ya pili ni kuwa huko nyuma tumeona serikali ikikuwa na vitu ambazo inafanya na tunaona wafanyikazi wengine wanasahaulika. Nimeongelea maneno ya mshahara kuongezwa. Sasa ni rahisi wao kusema ya kwamba utakatwa hii 3% na huyu anakatwa hivi, lakini ukiangalia vizuri problem yenye tuko nayo ni kuwa wao SRC iliweza kuwaongeza mshahara. Sasa wao wakikata 3%, hata kama mishahara yao ni kubwa na mtu akatwe hata 30,000, lakini remember alikuwa ameongeza 150. Sasa yeye anabaki na 120,000 ambayo ni disposable income ya kufanya vitu zingine. Hata ukiongeza hiyo mafuta, uongeze unga, nini nini, hata sikia. Sisi ile tunauliza kwa sababu sisi ni unions. Kazi yetu ni kuangalia maneno ya usawa, mtu asifinywe, mtu mwingine asigandamishwe. Tunasema hata sisi wafanyikazi wa umma pia waongezwe. Vile
Kwa sasa hivi mko vyama vingapi ambavyo mko na kauli hii moja?
vyama, tuko vyama vya waadhiri wa vyuo vikuu, tuko na vyama vya madaktari walikuwa huko, walimu wa shule primary na secondary, tuko na vyama vya wale nurses, tuko na chama cha wale clinic officers ilikuwa pale. So ukiangalia hao na wale wa civil servants, hao wote ndio ambao tuliweza tukaongea jana na vyombo vya habari. Sisi tumetoa kauli moja ya kwamba wasituongezee hizo taxes, na kama wanaongeza taxes, bas kwanza watuongeze vile wao waliweza kupata nyongeza ya mshahara, ili tusikuwe na hasara kwa upande wetu. Ili nikiongezewa pesa alafu watoe 3% ni sawa. Na mbali ya pili, hizo manyumba huwe na utaratibu, hizo nyumba zitaenda kupeanwa aje, ili tusiwe wengine wetu ni kuchanga tunachanga, lakini mwenye anapata hiyo nyumba sio mimi.
Asante Cyprian Zuia hapo. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo. Tutakuwa tunawasemesha kuhusiana na baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana, na vile vile kupata kauli za mwisho mwisho tu kutoka kwa wageni wetu kuhusiana na mada yetu ya leo.